Hey, mambo vipi? Mimi ni Dr. Love na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Dr. Love Tanzania. Leo ni siku nyingine tena na Dar es Salaam mvua inanyesha inanyesha kama yote hivi. So leo nimeleta somo zuri sana, ni vitu gani ambavyo vinasababisha kuangamiza nguvu zako za kiume au uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Maana yake ni kwamba kusimamisha uume wako, kuweza kudumu kwa wakati fulani unaotakiwa wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini pia hata mbegu zako wewe kuwa ziko sawa sawa. Kwa hivyo leo tutazungumza hayo mambo, lakini pia tutatizama ni namna gani tunaweza kuzizuia na kulitatua hili tatizo nyumbani kwako hapo hapo bila kutumia gharama yoyote ile. Kumbuka hii ni Dr. Love Tanzania. Kwa hivyo kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi gusa kitufe cha kengele hapo chini kimeandikwa subscribe, halafu mbele yake kitatokea kitufe cha kengele, kiguse nacho ili kila mara ninapoweka video mpya uwe mtu wa kwanza kabisa kuitizama. Somo hili limeletwa kwa udhamini wa Babu Juma Aseli Ghalfani, bingwa wa tiba asili nyota na majini. Huyu anapatikana huko Kiuyu, Pemba Mkwajuni, na kwa matatizo yote yale ya kina mama ya uzazi, matatizo ya ndoa na familia, kama una makesi mahakamani, kama una mali haziuziki, kama una mashamba unataka kufanya mazindiko, kutia kinga, masuala ya nyota na mambo mengine mengi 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 mengi, wasiliana na babu atakusaidia. Sasa basi, hebu tuanze kuzungumzia swala la nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni nini? Unaposikia neno nguvu za kiume ni nini? Kwa sababu hapa ndipo panapoanzia. Watu wengi Dar es Salaam, wengine wanakula miogo, wengine wanafanya nini, ukipita mitaani huko kila mtu anafanya kitu fulani. Wengine karanga nini. Nguvu za kiume ni nini hasa? Okay, tunapozungumzia swala la nguvu za kiume, mimi ninaamini ni combination ya mambo mengi. Moja, uwezo wa mtu kusimamisha, uwezo wa mtu kuzalisha mbegu za kiume, maanake kuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini pia na uwezo wa mtu kufanya mapenzi. Kwa hivyo ni uwezo wa mtu kushiriki tendo la ndoa kisawasawa. Hizo ndo nguvu za kiume. Kwa hivyo upungufu unapelekea mtu kushindwa kushiriki tendo la ndoa sawa sawa. Kwa maana kwamba mtu anaweza kuwa na uwezo wa kusimamisha na akashiriki tendo na mwanamke akaridhika, lakini asiwe na uwezo wa kuzaa. Au mbegu zake zikawa hazina uwezo wa kutungisha mimba kwa mwanamke. Mtu mwingine anaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha mwanamke akashika mimba, lakini asiwe na uwezo wa kuhimili tendo la ndoa. Mwingine asiwe na uwezo wa kusimamisha. Kwa hivyo pungufu sehemu fulani, basi unakuwa na upungufu kwenye hili swala la nguvu za kiume. Kwa hivyo hiyo ndo package nzima. Sasa ni nini husababisha hasa hasa upungufu wa nguvu za kiume? Sababu ya kwanza ambayo mimi naiona ni kubwa sana na ya msingi ni vinywaji vyenye sukari nyingi kama soda. Vinywaji vyenye sukari nyingi kama soda. Watu hawajui, lakini mimi ninaamini hivi ndivyo vimekuwa sababu kubwa sana kwa watu wengi wa siku hizi, kwamba hivi vinywaji. Sababu nyingine ni kuepuka kabisa ulaji wa vyakula vya mafuta. Watu wengi sana huwa na fikra potofu kuwa chakula chochote cha mafuta ni kibaya. Hapana, na sio kila chakula, hilo lazima ulijue, lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo sio vizuri kuvitumia. Kwa hivyo ili kuepuka hili swala, basi lazima uwe makini sana kwamba vyakula vya mafuta mengi sana sio vizuri. Kupika chakula na mafuta ni vizuri, ila vyakula vyenye mafuta sio vizuri. Sababu nyingine ni vyakula vyote vya kusindika viwandani. Sasa hapa napenda kusema kuwa ulaji wa vyakula hivi sio ufahari katika familia yako, bali ni uzembe katika uandaaji chakula katika familia yako. Kuna usemi unasema kuwa ukitaka uishi kwa bajeti kubwa katika familia yako, kula vyakula asili ambavyo babu zetu walikula enzi zile. Kula organic. Ndiyo maana watu wengi hawapendi kula vyakula asili, wanatafuta vyakula vilivyosindikwa kwani havina gharama kubwa. Kuna usemi unasema unapokuwa uko jikoni unaandaa chakula chako kwa familia yako, unatakiwa ujiulize kwa nini vyakula hivi vya kusindikwa vina bei rahisi kiasi hiki. Unakuta chakula kina bei rahisi kuliko mchicha, bei ya mchicha. Kwa hivyo ni vizuri ukajiuliza, kula vyakula asili. Sasa watu hawali vyakula asili, ndio maana Kunatokea mapungufu. Matunda, mboga mboga, hivi ndivyo vinavyopelekea uzalishaji mzuri wa hormones ambazo zinaenda kuchochea uzalishaji wa mbegu za kiume, unaenda kurestore mishipa ya damu, damu inakuwa inapita vizuri kule kwa sababu mafuta yanaenda kublock, moyo unaposukuma basi damu haiendi, kwa hivyo usimamaji wa uume unakuwa sio mzuri. Kwa hivyo kula vyakula asili. Sababu ya nne, sumu mbalimbali kutoka kwenye mazingira yanayotuzunguka. Sasa hizi sumu kwa mfano hewa, kelele, wakati mwingine stress na mambo mengine. Hizo ni sababu za namna hiyo ambazo zinapelekea mwili kutengeneza sumu ambazo zinapelekea mtu kupunguza au kukosa uwezo au uwezo wa mtu wa kushiriki tendo la ndoa kushuka chini. Sasa njia tano za kurudisha nguvu za kiume. Tufanye nini ili nguvu za kiume zirejee? Najua umekuwa ukisumbuka kila siku kufurahia tendo lako la ndoa hadi imefikia hatua mbaya. Najua umekuwa mnyonge na mwoga wa kugundulika kwa mwenza wako kuwa unasumbuliwa na tatizo hili. Of course wanaume wengi tuko hivyo, tunajaa woga, tunagubikwa na msongo wa mawazo, na tunakuwa tukizunguka kila sehemu ili tupate msaada. Tunatumia gharama kubwa sana sana sana. Pole, lakini elimu ni bora kuliko yote hayo na nafsi yako. Kwa hivyo lazima upate elimu ili sasa utoke hapo. Na hizi ni njia tano ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kurestore au kurudisha uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, epuka vinywaji vyote vyenye sukari nyingi, vya kusindikwa, vyenye vionjo vya sukari, rangi na ladha kwenye mzunguko wako wa kila siku. Hivi vyote viepuke. Viepuke. Wewe jipatie mwezi mmoja, acha kufanya hivyo, alafu utaona mabadiliko. Jambo lingine, epuka pombe katika maisha yako yote, kwani tafiti zinaonyesha, hii ni wazi kabisa kwamba pombe inakupa hamu au shauku ya kufanya tendo la ndoa, lakini inakunyima uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Unakuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa, lakini ule uwezo, hiki kitu hawajui watu. Mtu anasema mimi napiga nyagi. Piga nyagi, sawa, utapiga nyagi, lakini over time unakuwa una hamu ya kushiriki tendo la ndoa, lakini ule uwezo unakuwa haupo. Inakuwa haupo. Wazungu wanasema it provokes the desire but it takes away the performance. Ule uwezo wa kushiriki inasisimua, inaleta hisia, kwa hivyo si nzuri. Sababu ya tatu au jambo la tatu la kufanya, fanya mazoezi ya kutosha. Watu wengi wamelemewa na magonjwa kwa sababu tu mwili haupati damu ya kutosha kwenda sehemu mbalimbali kama vile ubongo, ini, figo, ambazo ndio sehemu zenye kufanya mwili wako ufanye kazi kwa uhalisia. Hebu amka asubuhi, kimbia hata kilomita 1, unaulazimisha moyo kupiga kwa kasi, unachoma mafuta tumboni, kwenye mishipa, na hivyo damu inakwenda vizuri mpaka miguuni, unaepuka kisukari na magonjwa mengine mbalimbali. Fanya mazoezi, jitahidi kufanya mazoezi. Issue nyingine ya nne ni rudisha virutubisho ambavyo vimepotea mwilini mwako. Kwa hivyo jitahidi kula matunda sasa, madini, vile vitu vya msingi, madini kama zinki, chuma, manganese na vitamini zingine nyingi ambazo zinakuwa zimepungua kutokana na kula vyakula ambavyo sio sahihi, kunywa vinywaji vyenye sukari na nini. Kwa hivyo jitahidi kula matunda, mboga mboga za majani. Hivi ni vitu ambavyo vinakwenda kurejesha sasa madini na vitamini ambazo zimepotea mwilini kwa ajili ya kurestore hivyo vitu, kwa sababu madini ya zinki yanasaidia sana kwenye uzalishaji wa mbegu za kiume, kwenye kurestore mishipa na nini na nini. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kiko sawa. Jambo la tano, ondoa mafuta mabaya ambayo yanapunguza utendaji kazi wa mzunguko wa damu. Hili sasa tumelizungumzia kwenye mazoezi pale, kwenye mazoezi na kubadili sasa mtindo wa maisha, vyakula unavyokula na mambo mengine mengi. Jambo la sita, ondoa sumu kwa kutumia viondoa sumu. Kuna sumu aina kuu tatu ambazo mimi huwa napenda kuziongelea siku zote na kushughulika nazo kwa wagonjwa wangu kama zifuatavyo. Sumu ambayo inatokana na mabaki ya hewa ya oxygen, yani free radicals, ambayo ni mmoja wapo inaweza kuumiza seli za mwili na kusababisha seli zako kubadili mtazamo wa ukuaji na kuendelea kuzalishwa seli mbovu na hatimaye zinaweza kupelekea hata kupata kansa. Sumu ya aina ya pili ni sumu ambazo tunazipata kutoka katika mazingira yetu ya kazi kwa kukutana na metali nzito kama lead na mercury ambazo ni kizuizi kikubwa sana katika utendaji kazi wa mwili wako. Pia sumu inayotokana na mionzi mbalimbali inayotokana na kuchokozwa kwa miamba ya ardhi.
I mean, ile miamba ya ardhi, earth crust, nini tunaita kitaalamu earth's crust. Na sumu ya tatu ni sumu inayotokana na vyakula tunavyokula ambavyo huenda na huathiri mfumo wako wa chakula na hatimaye kuharibu ulinzi wa mwili wako katika mfumo wa chakula. Afya yako huanzia katika mfumo wa chakula, na hivyo ni vizuri sana kuzingatia hapa. Kwa hivyo hayo ni mambo ya msingi sana. Sasa kama tatizo lako limeshasababishwa na upigaji punyeto, nini kifanyike? Sasa kuna wengine wengi ndugu zetu ambao wao wako sawa, wanakula sawa, kila kitu sawa, lakini nguvu za kiume zimeshuka kwa sababu ya kupiga punyeto. Maana yake ni nini? Unapopiga punyeto kule kulikokuwa sugu, ni kwamba mishipa yako inalegea, zile muscles, kwa sababu uume ni sponge like, ile sio mfupa, ni sponge like. Kuna mishipa mingi inapeleka damu, kuna muscles nyingi ambazo zinasaidia uume kusimama. Kwa hivyo kuna athari ya kwanza hiyo, lakini kuna mental health, kuna athari ya akili, ubongo, kuzoea kuimagine, kuvuta picha. Unapokuwa na mtu ambaye si mtu wa type yako au vile umezoea kuvuta, basi unakuta uwezo wa kusimamisha uume unakuwa haupo, wengine hausimami kabisa. Kwa hivyo kuna namna nyingi hiyo. Pia mtu anayepiga punyeto mara kwa mara anafanya uzalishaji wake wa mbegu za kiume kupungua, kwa sababu hajipi muda wa korodani zake au mfumo wake wa uzalishaji kuzalisha sperm za kutosha. Kwa hivyo anakuwa hana mbegu za kutosha. Kwa hivyo anakuwa na uwezo wake ule unapungua, kwa sababu mbegu zinapokuwa ndogo, sperm ule muundo wake mzima, manii na vitu vingine vinapokuwa vichache, hivyo uwezo wa mbegu kuogelea kuelekea ukeni unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo uwezo wake wa kuzalisha unakuwa mdogo. Kwa hivyo kama we upo hapa, basi naomba uwasiliane na mimi. Kama tatizo lako ni sugu la kujichua, wasiliana na mimi, namba hizo hapo chini. Dr. Love nitazungumza na wewe na nitakushauri ni nini ufanye. Namba zangu za simu ziko hapo. Kama unataka kutangaza nasi, basi namba pia ni hiyo hiyo, unaweza kutangaza nasi Dr. Love Tanzania. Kama ni mgeni na hauja subscribe bado, basi subscribe hapo chini. Mpaka wakati mwingine, bye bye.